Drama inayomhusisha Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz na Zari vile vile inaendelea kuchukua sura mpya, na awamu hii Wema Sepetu ameingia kwenye picha. Ni baada ya Wema Sepetu kulike comment ya shabiki ambaye aliweka comment yake katika page ya Lady Na. Lady Na ni mwanamke ambaye anamshambulia sana Hamisa Mobetto pamoja na mama yake. Ukipita katika peji yake utaona jinsi ambavyo anawashambulia Hamisa pamoja na mama yake, na hii ni kwa sababu yeye ni rafiki yake mkubwa na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kuna comment moja ambayo inasema, kaolewa na nini huyu Hamisa Mobetto? Mnafikiri wanaoa tu? Shikamoo Lady Na, naona watu wametoka na mipovu ya mawese balaa. So hii ni comment ambayo Wema Sepetu ameilike. Mashabiki wameinasa na imeshakuwa issue sasa hivi, baada ya watu kuwa wanahisi kwamba huenda Wema Sepetu anaenjoy kuona kwamba Hamisa Mobetto akitukanwa hivi. Watu wameshahisi. Hata yeye mwenyewe mbaya zaidi ni kwamba Lady Na amepost hiyo screenshot na kuandika, yani mtu ambaye angekuwa anaongea kuhusu Nasibu na kutamba angekuwa Wema Sepetu, maana hadi pete alivishwa, lakini wala maskini hajishaui kama huyu mnuka chupi mkosa haya asojua vibaya. Hivi hiyo pete alovishwa na Wema angevishwa nyakunyaku, si tusinge kunywa maji? Unawadanganya watu, umekana Nasibu miaka 9. Kwa hiyo Peni wakati anapata mimba ulikuwa wapi? Wakati Jokate anatoka na Nasibu ulikuwa wapi? Ulitaka kumnyakua Nasibu kwa Wema ikashindikana, sasa hivi unajishaua kwa Zari. Mbona hukujishaua hivi kwa Wema, kwa Peni au hata kwa Lulu alokuchukulia majizo? Mbona hukujishaua? Sasa hivi ndo unajiona mwanamke unaweza kufungua choo yako na kuongea. Du bana. Kiufupi Lady Na ametoa mbovu sana kwa Hamisa Mobetto, lakini hiyo sio story. Story ni kwamba mashabiki wameinasa hii screenshot ya Wema Sepetu kulike comment ambayo inamshambulia Hamisa Mobetto, na wanajiuliza kwamba inakuwaje Wema ana like. So katika page ambayo inaitwa Wema King Daily imeandikwa kwamba hivi tatizo haswa nini jamani mpaka Wema kumchukia Hamisa kiasi hicho, nieleweshe. Mashabiki hapa wanajadiliana kuhusiana na hii issue kwamba imekuwaje, kwa sababu tafsiri ya kwao ni kwamba Wema amelike hii comment kwa sababu anamchukia Hamisa. Baada ya kushambuliwa sana na mashabiki, Wema Sepetu akawa ameweka posti hii ambayo wengi wamedhani ama wanaamini kwamba ni kutokana na hicho ambacho kinaendelea sasa hivi. Akasema, don't judge my choices when you don't understand my reasons, kwamba usihukumu machaguo yangu kama hauelewi sababu zangu, na akaandika good night. Lakini katika peji hii ukiingia utakutana na matusi, mashambulizi ambayo Wema Sepetu anamwendea, akiwa watu wanamwambia kwamba hujielewi sasa hivi. Yani mashabiki wake wao wenyewe wanasema kwamba, wengi wanasema kwamba Wema kama amepoteza dira, hajielewi yuko upande upi sasa hivi. Like ni confusion tele. Wewe unahisi ni tatizo kwa Wema Sepetu ku like comment hii? Nahitaji kuona comment yako hapo na maoni yako ili tuende sawa. Nataka nikupe mfano wa tukio kama hili lililotokea la Wema Sepetu kulike comment ambayo inamkosoa mtu ambaye kuna connection fulani na ex wake. Ni hili ambalo lilitokea nchini Marekani. Mwezi wa 12 mwaka jana, mama yake na Beyonce, Tina Knowles, alijikuta katika kitimoto kikubwa na kusababisha kujiondoa katika mtandao wa Instagram kwa muda. Hii ni baada ya kulike comment ambayo ilikuwa inamtukana mwanamuziki aitwaye Jennifer Hudson ambaye ameigiza katika filamu moja inaitwa Dreamgirls na mwanae Beyonce. Hiyo comment ilikuwa inasema kwamba J Hood sounds terrible, yani Jennifer Hudson anaimba vibaya, anasikika vibaya katika ngoma hiyo. Halafu Tina Knowles akawa amelike hiyo comment. Sasa ikabidi aombe radhi, akaandika ujumbe mwingine akiomba radhi kwamba hiyo post hakuwa amelike makusudi, alilike bahati mbaya kwa sababu ilikuwa ni issue, na akaomba radhi kwamba amemfahamu Jennifer Hudson kwa miaka mingi. Kwa hiyo hicho ambacho watu wanafikiria kwamba amelike hiyo comment ambayo inamtukana Jennifer Hudson ni bahati mbaya, na akajiondoa Instagram kwa muda mfupi. So sio jambo dogo kuona kwamba Wema ambaye pia naye amewahi kudate na Diamond kulike comment ambayo inamkosoa Hamisa Mobetto ambaye kwa sasa amezaa na Diamond Platnumz na tunajua kinachoendelea.